Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa mchezaji ambaye anacheza nafasi ya beki wa katikati ya namba 4, namba 5 zote anaweza kuzimudu akiwa uwanjani, hata kwa upande wa beki za pembeni Dickson Job, ambapo kwa upande mwingine kwa sasa mchezaji za ndani kabisa ni kwamba yu njiani kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe mchezaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitokea Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni kwa sababu alisaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na kwa mujibu wa wakala wa mchezaji huyu, hapa tukienda kumwongelea George Job, ameweza kuthibitisha kwamba mkataba wake mchezaji huyu unaelekea ukingoni na tayari wameweza kupokea ofa nzito katika baadhi ya vilabu vikubwa viwili barani Afrika. Tunanukuu maneno ya George Job. George Job anasema kwamba barani Afrika hakuna timu isiyohitaji huduma ya beki huyu wa katikati ambaye ana kimo kifupi lakini ni mzuri na ni mtulivu akiwa na mali, hana papara. Dickson Job. Za ndani kabisa ni kwamba kuna klabu ya soka ya Al Ittihad ya nchini Misri ambayo kwa sasa inanunuliwa na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Zoran Maki, wameweza kutuma ofa kwa ajili ya kuinasa saini ya beki huyu Dickson Job. Lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba nao pia tayari wameshafanya mazungumzo na wakala wa mchezaji huyu mara mbili, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Yanga wapo tayari kumpa kiasi cha shilingi milioni 150 ili aweze kusaini mkataba wa kuendelea kusalia Yanga, lakini klabu ya soka ya Simba wao wako tayari kutoa mara mbili ya fedha ambazo Yanga wanataka kuzitoa, yani kiasi cha shilingi milioni 300 ili waweze kuinasa saini ya Dickson Job ambaye Simba wanaamini kwamba kutokana na umri wake basi huenda huko mbeleni akawa bora na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri sana ndani ya Ligi Kuu Tanzania na mashindano ya nje ambayo wanashiriki. Kwa hiyo wakala wa mchezaji huyu tayari inavyosemekana ameanza mazungumzo ya chini na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba ametoa kiasi cha shilingi milioni 300 na kwa upande mwingine Simba wako tayari kumlipa kiasi cha shilingi milioni 9 fedha kama mshahara. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii inakuwa ni fedha nyingi zaidi ya mara 4 ambayo anapokea ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa sasa mchezaji huyu ndani ya Yanga Sports Club analipwa milioni 2, kwa hiyo Simba wao wanakwenda kumpa milioni 9. Kwa hiyo inaonekana kwamba Simba wameweza kudhamiria zaidi kumsajili mchezaji huyu, ambapo naye pia ameweza kukiri na kusema kwamba kwa sasa anamaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na inaruhusiwa mchezaji pale anapobakiza mkataba mchache ama miezi kadhaa, basi anaruhusiwa kuanza kufanya mazungumzo na timu nyingine. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba ndiyo iliyoonyesha nia na amedhamiria kweli kweli kutaka kumpangua ama kumchukua mchezaji huyu, ambapo Simba wanaamini mara baada ya Enoch Inonga Baka Varane kuongeza mkataba, ujio wa mchezaji Dickson Job akisaidiana na kila Joash Onyango, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu huenda akawa bora na kuifanya Simba kuwa tulivu katika lile eneo la ulinzi. Na Dickson Job yeye ni mchezaji tumeshuhudia hata kwa Faisal tayari ameshatangaza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, na za ndani kabisa ni kwamba fedha ambazo ameweza kukikiwa na timu ambayo inasemekana imemsajili Azam Football Club ndiyo iliyomng'oa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda nao pia kwa mchezaji Dickson Job ikawa hivyo hivyo kwa mchezaji huyu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya kile kinachodaiwa masilahi binafsi, kwa sababu mchezaji ni mtu ambaye anacheza kwa muda na mara baada ya hapo mbeleni huko maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mpira ni kuwekeza kupata fedha ili zije zikusaidie huko mbeleni, ukiacha mambo ya mapenzi. Tunashuhudia hata wachezaji wakubwa wanahama timu moja kwenda timu nyingine. Hii ni kutokana na fedha ambazo wanazipata. Kama ni mdau wa Yanga, una nchi ya kushauri uongozi wa Yanga kwa jinsi ambavyo wachezaji wanaondoka kwa kukosa hela nyingi? Hebu nenda eneo la comments ya comment na kuondoka kwa Dickson Job kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante, bye bye.